Wapo viumbe wengine wanaishi kwa kutegemea miili yetu.
Sema. Ndio.
Lakini ukiona nakusumbua sana tumboni, wapige double kick.
Kiroho safi, maisha yanaendelea. Alafu raha yake ndio hivyo, unajua ukishashiba, ukishakula, umesonga ugali mzuri kabisa wa Togabe Super Sembe, baada ya hapo unashare na double kick, kwa hiyo inakuwa safi kabisa, uko fit.
Sahihi.
Yeah, viumbe wale ambao sometimes ghafla ghafla unaweza ukasikia kidevu kuna kiumbe tumboni anakusumbua, uchovu uchovu kama nilivyowaambia mwanzo, kama anavyosema mheshimiwa ni kwamba unaweza ukasikia tumbo linauma ghafla, labda baada ya kutoka kula ama baada ya kuamka.
Naam. Naam.
So ukipiga double kick kidogo hata kile kiasi cha 500 ambacho nasema sasa hivi wanapima, basi unakuta kidogo mambo yanakaa sawa.
Ndio. Mheshimiwa Ernest Kaula,
Naam.
kwa nini umemleta
Lakini vile kuhusiana na unga
ndio
Togabe
Togabe Sembe.
Togabe Super Sembe?
Super Sembe.
Kwanza kabla sijafika hapa nimepiga dongo hilo na mtindi.
Ndio maana kuona uko fiti, Afisa mtendaji, ndio maana kuona uko fiti.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa. Bana, hawa ni moja kati ya watu ambao wanasupport sana kibati cha Uruguay.
Yeah.
Kwa hiyo pia hata wale wadhamini wengine popote walipo, kama wana biashara zao na nini, kwa sababu unapodhamini kibati cha Uruguay tayari manake umedhamini vijana wote, kwa sababu ni kipindi na bidhaa yako pia inakwenda, lakini pia unakuwa umesupport vijana kuhakikisha kwamba sisi ndio tunasupport kuhakikisha vijana nao wanaweza kujiajiri kupitia muziki.
Yeah. Na bidhaa yako inakwenda vizuri.
Kwa nini ulimuona Mapeni Brand?
Ni sahihi kabisa. Bwana Mapeni nimemuona baada ya kukutana naye katika show mbalimbali za mtaani, nikaona ana kitu. Na bahati nzuri yeye mwenyewe akawa ameniomba kuwa mlezi, nikasema haina shida, popote pale utakapohitaji tutakwenda, na ndio maana na leo tuko naye.
Atafika mbali. Bana, mpigeni makofi sana Ernest Kaula, Ernest Kaula.
Yeah.
Bana, unajua viongozi kama hawa ndio wanahitajika, ambao wanasapoti vijana.
Yeah.
Ukiona kijana na kitu, basi unatoa sapoti ili aweze kufika mbali.
Yeah. Basi tuseme kiongozi ana kitu.
Ana kitu. Kiongozi utafika mbali Ernest.
Asante sana.
Mapeni, kwa nini umependelewa wewe tu na si mwingine?
Naam.
Kwanza kwa nini anaitwa Mapeni?
Kwanza ngoja kwanza. Kwa nini amependelewa yeye kwanza?
Yani kapendelewa na mheshimiwa?
Kwa nini umependelewa wewe yani usapotiwe?
Au ndugu? Au
Pugu, kwani uko peke yako? Si wako wengi? Kwa nini wewe?
Au nakwambia hivi, nuna wewe tu, sisi tunacheka. Kwa maana kwamba yani kitu kinapoamua kuonekana, Mungu yani akishaamua muda wake umefika, umefika.
Hebu tupe kidogo.
yeah.
Sawa, nzuri. Nipe beat Mr. Sid.
Unataka biti?
Mpe phone, mpe
Shika, shika.
Itakuwa vizuri zaidi.
phone.
Tunataka tujue kabisa Mapeni Brand.
Mpe phone.
Kwa nini uitwe Mapeni Brand?
Mwache kwanza atupe utamu.
Kwa nini Mheshimiwa Ernest Kaula akasema ngoja nikusapoti?
Atupe utamu kwanza.
Tunataka tusikie vitu bana.
Ya kabisa.
Sile Mtotari. Sile Mtotari. Mapeni Brand.
Show. Mimi huyo.
Wewe huyo.
Tumekuona.
Peni.
Brandi.
Haunaogopa nini wakati amebeba chura wako?
Wewe wanamuita Mapeni brand.
Nasema bali ya mjini dawa ya moto ni moto.
Oho!
Oya, unaogopa nini wakati amebeba bwana wako?
Hatari wewe.
Nasema bali ya mjini dawa ya moto ni moto.
Wewe na wewe kamchukulia wa kwake.
Nasema kama amebeba bwana wako na wewe beba wa kwake.
Pitia na wewe mchukue.
Uwe kama amebeba danga lako na wewe beba la kwake.
Na wewe beba mpeleke huko.
Akosi wa kwake na
Nasema kununa nuna haifai, kaju unajiremaza, sioneshe udhaifu mbele yake, ona atazidi kukuumiza.
Mwambie, mwambie. Mwambie. Mwambie Mapeni huyo.
Kama ukiwafumania we wape na zana. Sema wakikuomba msamaha uambie sijaona.
Anaitwa Mapeni Brandi.
Mapeni
Hapo kwanza mambo mambo vipi mambo mambo na Kibati mambo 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 vipi mambo.
Mambo poa. Poa. Poa.
Nikisema Kibati mnasema cha Uruguay.
cha Uruguay. Cha Uruguay.
We Kibati, we Kibati na Kibati, we Kibati.
Uruguay. Cha Uruguay. Cha Uruguay. Cha Uruguay.
Uwanune wao sisi tunacheka tu, hawakinuna tunabaya na mtu. Wanune wao sisi tunacheka tu.
Bwana, Ernest, ngoja kwanza, Mheshimiwa Ernest Kaula, sasa hapo ndo nimeona.
Bwana wewe ndio Mapeni. Kapata kipaji. Umepata.
Kwamba kwa nini umeitwa Mapeni Brand?
Confidence za kutosha.
Nimeitwa Mapeni Brand kwa sababu maana wasanii wengi, kila msanii unayemuuliza wana majina yao ya wanyama. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba nije kwa design yangu mwenyewe. Nimeitwa Penny Brand.
Wewe sijui, wewe sio tembo sijui.
Mimi sio tembo la simba wala chui.
Wewe sijui ile.
Maana sasa swala
Swala sijui. Sisi mimi.
Mimi Penny bwana, Penny pia kwa sababu ya uandishi, pia naandika story, pia naandika movie na vitu vingine vingine.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tuna yani Mapeni Brand ni vitu vikubwa.
Na kwa nini isiwe Penny Brand ikawa Mapeni Brand?
Isiwe moja tu, Mapeni Brand.
Mengi yani Mapeni.
Mapeni kwa sababu si ndo kama hayo unavyoyaona bwana Kaji yapo kama yote ya humo.
Yapo mo? Mimi nimekuwa nimeshika mapeni tatu mkononi. Mimi nikajua kuna chakula labda umetuwekea labda mchele wa togabe ubwabwa hapo jamani.
Humo kuna humo bwana kuna mabiki kama yote humo. Haya yote mabiki biki haya.
Yote hayo.
Yote haya.
Wewe Kaji, naomba tatu hapo. Oh. Bwana si mchele hapa naandikia.
Hizi peni zinaandika?
Baba inaweza kuwa wino hazina hizi.
Swali zuri sana hilo.
Eti zinaandika?
Hizo peni bwana zote zimeisha kwa sababu ya kuandika.
Na kweli bwana zimeisha zote.
Hapo uweza hata kuotea.
Bwana safi. Bwana hizi ni peni ambazo nimezishika hapa. Huyu anaitwa Mapeni Brandi.
Peni!
Yaani zimeisha peni kwa sababu ya uandishi. Yaani maisha yani anaandika sana.
Yeah.
Mpaka sasa una ngoma ngapi?
Kwa ngoma nilizoandika na madaftari zaidi ya 12, kwa ngoma ambazo nilizorekodi zipo kama 4.
Mata moja inaandika.
Zote nakwambia zimegoma peni. Zimeisha tayari na uandishi.
Uaminifu unaitwa.
Bwana leo umetuletea ngoma gani sasa?
Hapa mimi nimewaletea goma la Na Mimi Naweza. Na Mimi Naweza chupa video yani.
Kabisa umemaliza kila kitu.
Kila kitu kimemaliza.
Producer nani na director ni nani?
Producer bwana amesimama producer Samba. Ya na mix amepiga producer Samba. Lakini kwenye chupa amesimama director Kadigo, director mkubwa sana Pogo Kona hapo, hatari huyo.
Mimi nitashangaa sana kama Mheshimiwa Ernest Kaula hayupo kwenye kichupa. Vipi? Hujamweka kidogo kwenye kichupa?
Kidogo alikopo mambo yamembana kidogo.
Yamembana, kuna majukumu.
Yeah.
Asante sana. Bwana Side Mtotari, Mada Music. Sasa tusikilize ngoma kali, lakini pia tuangalie kichupa kikali Channel 10 Plus. Kichupa hicho kinakwenda kwa jina la?
Hapo.
Kinakwenda kwa jina la?
Penny Blandi, Mapeni Blandi.
Kichupa kinaitwaje?
Kichupa kinaitwa Na Mimi Naweza.
Na Mimi Naweza. Side Mtotari, Mada Music.
Samba New Talent.
Ukienda kudanga mimi nachepuka kwa siri. Ukitafuta mabwana natafuta pisikali. Ukienda kudanga mimi nachepuka kwa siri. Ukitafuta mabwana natafuta pisikali. Ukichati na mchepuko naongea next wangu. Ukifanya mambo yako mimi nafanya mambo yangu. Ukirudi umenuna mimi narudi nimelewa. Na mimi naweza. Na mimi naweza. Na mimi naweza.
Mada Music.
Hatujulikani kwenye media lakini sisi brandi.
Mwanzo wa mapenzi mkabidhi moyo, alikuenzi na hadi kibao, amutoachana mpaka kufa, akipanga Mola na kuwatenganisha. Mletu anone awe sisadu wamvune, mti wenye matunda daima unapigwa mawe, mtu unayempenda yupo na mwinginewe.
Roho inauma sana,
unachotaka ukikosa, utatamani hata kufa, unempenda kikumiza, hasa ukisalitiwa.
ukiona una maana, nafsi tachoma sana, moyo utauma sana, Kutunza siri zako hakuna kwenye dunia hii, uwa kwako peke yako hakuna kwenye dunia hii, hakuna wa kutunza siri zako, hakuna kwenye dunia hii, uwa kwako peke yako, hakuna kwa dunia hii. Mama, mama hakuna, mama ha, mama hakuna.
MAPEN Brand.